This is special for you.
Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Special for You TV. Leo ni siku nyingine bado tuko kaunti ya Kajiado, mtaa wa Kitengela. Na tumetembea na kuzuru maeneo haya tukikuletea habari kemkem kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kuenea ambalo wengi wanalizungumzia mitandaoni ni kuhusu Diana B, mkewe Bahati na Willy Paul aka King Pose. Kumekuwa na minong'ono watu wakiongea na Willy Paul mwenyewe alijitokeza na kusema kwamba ashailala naye Diana B mkewe wa Bahati, lakini hakuna anayejua ukweli, na ndio maana siku hii ya leo tuko mitaani tunataka kujua ukweli ni upi na kuchukua maoni kutoka kwa wakaaji, na niko na jamaa fulani hapa, wacha atueleze tu jina lake kwa kifupi na atueleze maoni yake.
Jina langu naitwa Michael Wendo, mkazi hapa Kitengela. Maoni yangu kuhusu Diana B na Bahati, hawa watu ni ambao tunaita clout chasers pale Twitter. Ukiangalia Twitter, Willy Paul yu alikuwa yu trend nambari 1 asubuhi kwa sababu ya ku clout chase. Clout chase ni ile kutafuta umati ikutambue kwa kitu ambacho ni cha uongo yani. So mimi sioni kama kuna ukweli hapo, ni kutafuta views na kutafuta watu wengi waende waone ile video kisha watambulike. Sioni kama kuna ukweli hapo.
So ukisema ni uongo kiwewe, wamaanishaje? Wamaanisha sasa Diana Willy Paul ni vizuri tu anavyo risk maisha ya mwenzake na kumharibia jina mitandaoni ili ya trend. Wewe ona ni vizuri hivyo?
Umewahi Nyashinski akisema kitu kuhusu muziki yake ilhali zinafanya vizuri sana. So kwa hilo hao ni clout chasers, akina Bahati, akina Willy Paul akiwa na Diana mwenzake yule. Hao ni clout chasers. Sioni kama kuna kitu kama hilo.
Asante sana kwa maoni yako. Ni aje bro?
Poa sana, poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi ni King Kong.
King Kong.
Kutoka hapa Kitengela hapa.
Fresh. So maoni yako ni yapi? Natumai umeshasikia hii fununu ambayo inaendelea kuhusu Diana B na Pose Pose. So maoni yako ni yapi?
Hiyo story nimeisikia. Mimi kwa maoni yangu, mimi naona kukula demu ya msee Bahati si rahisi. Kwani walijua aje, ilijulikana aje? Ile ni uongo ile. Zile ni story tu. Haiwezi kuwa real.
So unasema tu hiyo tu ni clout chasing tu, yani mtu anataka tu kuenea tu, yani ajulikane na jina ya mwingine.
Anataka kuji popularize, unaona eh? Na jina akichafulia mtu mwingine jina yeye anajulikana zaidi, unaona? Ndio hivyo.
Nimesikia maoni yako. So wewe unaona hatua gani ichukuliwe na mtu kama Bahati mwenyewe ama mke wake Diana B? Wewe unaona achukue hatua ama tuelewe tu ni mambo ya kawaida?
Sasa unajua hapo ni yeye tu ndo anaamua. Hapo huwezi muamulia. Huyu si bibi yako, huyu ni bibi ya Bahati, si unaona? Inafaa yeye amue mwenyewe. Ningekuwa yeye. Tuseme sasa kama sina proof, kama una proof ya kitu kama hiyo, sasa utachukuaje hatua?
Na bro, ni hivi ndo kunaendanga tu, unaona proof inatokea na what if hivi,
Ningekuwa na proof. Mangumi zinatembea nazo.
what if hivi tu kama tuko hapa na wewe hivi, uingie mitandaoni upate picha ndio hiyo imetokea.
Ile picha lazima nayo iwe picha yani picha yenyewe unaweza drive kitu kutoka kwake. Si unajua labda walipatana mahali wakapiga picha, huwezi jua, unaona? Ndio hivyo sasa.
Asante sana. Ni aje bro?
Poa sana.
Mi naitwa Clean Classic kutoka Special for You TV. Na wewe unaitwa nani na unafanya nini?
Mi naitwa Evans Maina, kazi yangu ni boda boda hapa.
So bro, umesikia story yenye inaendelea, unamjua Willy Paul kwanza?
Namsikia tu.
Willy Paul, Willy Pose ama Kajogo. Kuna tetesi zinaendelea kwamba Willy Pose amemkula ama amemmanga bibi yake Bahati, anaitwa Diana Bahati. So kama wewe kama kijana unaonaje hii story? Ni ukweli? Maanake tunasikia tu ni ukweli Willy Paul amekula bibi yake Bahati ama ni fununu tu? Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu naweza sema, unajua juu hao watu wamejulikana sana. Inaweza kuwa mwingine anamharibia jina. So siwezi changia nikisema ati amefanya hivyo. Juu ni mambo tu. Wangemshika, walete picha waonyeshe ya kwamba ndio hawa walikuwa pamoja. Ningesupport niseme hiyo ni ukweli, lakini juu ni maneno ya watu wanazungumza, naweza sema ya kwamba ni story tu ya kuwekelewa.
Ni story tu ya kuwekelewa.
Na pia tunataka kitu ambacho kinaonekana, mambo ambayo yanaonekana hivi. Wakikutwa pamoja tunasema hiyo ni ukweli.
Na bro, nikuulize vile umesema tu ni story tu story. What if tu sasa hivi vile tunaongea picha ionekane wakiwa pamoja sasa?
Picha ikionekana tutakubali tuseme ni ukweli na itakuwa ni jambo mbaya sana.
Na mtazamaji wetu wa Special 4U TV, bado tunakita kambi mitaa ya Kitengela tukikusanya maoni ya wananchi. Na niko na jamaa fulani hapa hivi. Wacha tu tueleze jina lake na maoni yake. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Gideon Ashika.
Gideon Ashika, mkaji wa Kitengela.
Ya, mimi mkaaji wa Kitengela.
Umesikia tetesi ambazo zinaendelea. Unamjua Bahati kwanza?
Bahati namjua.
Na Willy Paul unamjua?
Namjua Willy Paul na
Sasa inasemekana kuna stories zinazotembea mitaani, Willy Paul amekula bibi yake Bahati. Wewe unaona ni ukweli ama ni propaganda tu?
hiyo ni propaganda tu.
Hiyo si ukweli.
Si ukweli.
Si ukweli kabisa.
Ya.
Aya, asante sana kwa maoni yako. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Gideon Ashika.
Mi kwa majina naitwa Sabush Fred Kiteka. Hii story mi sitetei mwanaume na sitetei mrembo. Kama alikula alikula, si ni shia yake, si shia yake. Unajua Mungu aliumba Adamu na Hawa, so hii kitu ilikulwa. Kama ilikulwa ilikulwa.
Kama ilikulwa ilikulwa.
Kama na hakuna haja ati oh. Wewe hata ukipewa utakataa surely.
Siwezi kataa bro.
Mzingo ndo hii. Ai, mbomoa. Kwani ni ile kesho?
Sio hata kama alikula mke wa wenyewe, hamna makosa kulingana na wewe.
Kuna mahali nilisoma Pope akisema, Pope Francis. Kuna mahali nilisoma akisema kukula nje, okay, kuwanya sio shida. Juu kama sifikii target, kama mzee rafiki yangu anafikisha target, wewe mbomoa, tutasoti maneno.
Asante sana bro. No?
Mi naitwa Samuel Momanyi. Yeah. Na maoni yangu kuhusiana na hilo jambo ni kwamba haiwezi kuwa ukweli kwa sababu hao watu ni celebrities. Celebrities kila wakati wanaenda wako covered, yani ni ile wanaonekana sana. So kwamba Willy Paul hawezi pata advantage ya kupata mtu ambaye anafuatwa kila mahali na cameras afike kwamba anaweza hata kumkatia kwanza, ataanza kumkatia vipi? Yeah.
So hii ni clout chasing tu, wanajaribu tu hayo mambo ndio ucelebrity uongezeke, kitu kama hicho, ama kuharibia mwingine.
Ni kunini, ni ku attract attention ya nini ya public. Hata inaweza kuwa maybe wao Willy Paul na Bahati ndio wameorganize kitu kama hiyo ili watu wachangie, unajua ile kugain fame. Yeah.
Na hayo ni maoni yako, mimi siwezi ongeza ama nipunguze.
Kwa majina ni King Kenya hapa kutokea Kitengela. Hii fununu nasikia Diana na Willy Paul walifanya ngono. Inatatiza ndio, but huwezi jua kulianza aje kukaa aje, cause unajua hii mambo za ma celebrity background yao ufuatilie mzuri, ni mambo za siri ndo upate imejulikana wazi. Nikawa natafuta kiki, nikaa ilikuwa ukweli, so huwezi jua hapo anything yenye inaendelea.
Tunavyoongea sasa hivi, picha itokee tu mitandaoni. Saa hizi tu ukiingia mtandaoni upate picha imetokea ndio hao wakiwa pamoja, maybe chumbani wakifanya hilo tendo, maoni yako itakuwa?
Maoni yangu naweza elekeza Bahati, ndugu yangu, ndugu yetu, huyu celebrity wetu, ni kama artist kama mimi by the unasema mambo ya kuchezwa erikae, unafukuza mtu aende aendelee na aliyemnyendua.
Na kama ndugu yangu walinyanduana ilikuwa kitambo kabla ya kuoana, bado wamfukuze?
Italingana na roho yake. Kimimi ilikuwa kaa siri kwangu, hakunielezea. Saa kimimi nikipata ni prove ukweli, nione ni ukweli, heri nikamtupe nje, nimwambie acheze na ligi yake.
Na kwa Bahati na kwa Willy Paul sasa mwenyewe, wewe ungekuwa ni Bahati wewe kwa Willy Paul, na ushafanya utafiti wako, ushajua tendo lililofanyika ni la kweli, ungechukua hatua gani ama ungefanya nini?
Hakuna haja kutoa damu, unaachia Mwenyezi Mungu. Hata kama tunatoa hizi ngoma chafu chafu, but alianza na gospel, so unajua unaachia Mungu na unaachana na mambo yao, unaacha wote, wewe unatafuta life yako mzuri.
Kulingana na mimi naitwa James, mimi naitwa James Mutua, mwenyeji wa Kitengela, mwenye anauzanga choma huku Kitengela. Na mimi naonanga ni vizuri kunyemelea mtu bibi ya mtu kwa sababu Inaonyeshana hiyo bibi akikuja kwangu hakuwa mwanaume mzee wake amuwezi. Mimi ndio nilikuwa mtu anaweza pika mtu vizuri, so ndio nikaona nimsaidie.
So ni vizuri kabisa huyo kunyemelea mke wa mwenzie.
Ni vizuri kabisa akiwa, maana hajiwezi. Maana ukiona huyo madamu akikuja kwangu inamaanisha mzee wake amtoleshi ni faida yake. Kwa hivyo huyo Willy Paul hakufanya vibaya.
Willy Paul alifanya vizuri kabisa kumnyemelea.
Kabisa kabisa kabisa, ile mzuri kabisa.
Angekuwa ni wewe mke wako anyemelewe.
Mungu hawezi nyemelewa kwa sababu mimi namtolesha na namwekanga vizuri, anatosheka mpaka ananiambia mambo iko fiti.
Kwa majina ni Joshua Rama, mkaaji hapa Kitengela. Si poa kunyemelea mke wa mtu, si poa, bali kwa hawa masinga hawa kubwa kubwa ni kitu wamezoea. Watu kama kina Diamond, hawa kina Bahati ni kitu wamezoea. Sasa kwao ni kitu imekuwa tu ni kitu ya kawaida. Kwao ni kama ni kitu ngumu vile. Sana sana mapenzi inaleta shida. Unaona watu wanauana juu ya mapenzi, wengine wanakufa. Kama juzi hapa tu tumesikia mtu alikufa juu ya kunini tu, hiyo story ya love. Sasa inaleta shida sana. Yeah.
Asante sana, nimepata maoni yako.
Majina naitwa Patrick Nzioka, mkazi wa Kitengela, nauza nyama choma hapa. Si poa kunyemelea bibi ya mwenyewe. Sasa mwenye unajua mzee wake si mpoa hata kidogo. Hakuna haja unyemelee mtu kama ni demu mwenye ujui, hata kama mmempatana kwa mtaa, mwenye ujui ati demu ya fulani, hiyo ni sawa, lakini mwenye unajua we, huyu ni bibi ya huyu, sio hiyo, si poa.
Si poa kabisa, wewe unapinga.
Hata mimi sikubali. Kwanza mimi nikipewa hiyo kazi naweza ifanya mzuri sana juu ya kuchapa mwenye ananyemelea bibi ya mwenyewe. Naweza ngonga hata kabisa, hata naweza hiyo si poa.
Asante sana kwa maoni yako.
Sasa kulingana na mimi venye naona, Diana yenyewe alijipeleka, hakuna kurepiwa, alirepiwa, alijipeleka tu na alikuwa anataka hii maneno.
Asante sana mtazamaji wetu wa Special 4U TV. Umekuwa nami siku ya leo, kaunti ya Kajiado, mtoa Kitengela. Clean Classic presenter wa nguvu, na usisahau ni Special 4U TV. Subscribe, comment, like, share, finya bell. Unatazama Special 4U TV. Asante sana.